Qadir, tuko katika kanisa la Wasabato huku Kondoa, unaitwaje? Kolo.
Kolo.
Hapa niko na baadhi ya wachungaji, hebu jisalimie. Anza wewe.
Mimi kwa majina anaitwa Zawadi Shaibu Matola, ni mwinjilisti wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Hebu wasalimie ile salamu yako ile.
Aya, uhayikum bitahiyati almubaraka wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wal afwa minkum.
Na huyu anaitwa bwana nani?
Peter Kineko kwa sasa hivi.
Ehe, hebu wasalimie kwa Kilangi.
Mulungu abajale kabisa bosi nobalumbia kwa ikuba. Mulungu abajale tengi sana tomarkite isi mikutano abantu bosi ni batizo mise.
Jamani, huu ni mtihani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa usije ukasikia Kiarabu hiki na salamu ukafikiri ni Waislamu. Hawa ni Wasabato, tena Wasabato waliokubuu kwenye usabato.
Hiyo kabisa walioifuata kweli.
Huyu msabato anasoma Qur'ani, huyu msabato anasoma, anatoa aya za Qur'ani. Ukikuta unaona kibaragashia cha huyu Mlangi, huyu mzee wa Kilangi na umri wake huna ndevu, bado ni Mkristo, yuko katika usabato. Kwa hiyo tuwaomba dua zenu, tumekuja huku inshallah taala tunawalingania. Hamu yangu mimi na dua zangu ni kuona hawa watu wanarudi katika Uislamu, na huyu akirudi katika Uislamu utakuwa umefanya jambo zuri, na huyu na yeye akirudi katika Uislamu. Hawa watu wawili jamani, Uislamu. Sheikh Mazinge, hawa ndio watu pia naopambana nao. Huyu
Huyu mzee anaitwa Shabani.
Kantadi,
Huyu hajabadilisha jina, alikuwa anasoma Qur'ani, sasa hivi anaimba kwaya.
inna lillahi, na huyu
Huyu naye huyu Qur'ani imejaa kifuani kwake, naye anaimba kwaya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun,
wa inna
Kiufupi maana ya inna lillahi, sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu, na kwa kweli sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
na wote tutarejea. Maana yake
Kwa hiyo msiwe na shida jamani, sio kama ni neno baya, sote ni wa Mwenyezi Mungu kweli,
kwamba maana yake sawa, tutarejea, lakini wengine wakiwa ni makafiri na wengine ni Waislamu. Kwa hiyo wala usipate tabu.
na hawajui hata maana neno kafiri.
Kufa kufa tu.
Kwa hiyo midahalo hii tutaifanya, watake wasitake, Mungu ataweza kuwarudisha hawa, atawarejesha. Na sisi tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vifua vyao hivi awajazie ile hofu yake siku ya Kiyama, na inshallah
Sheikh Mazinge, ndiyo. Na shida siyo kufa, wala tamutunna illa wa antum muslimun.
ila wa antum muslimun. Na huyu naye ni pastor eti, huyu naye ni mapasta. Huyu mna mapasta kama saba, wengine jana wamechukua kibano hawajaja, wamekimbia, bado wanafikiria waje au wasije.
Allahu akbar.
Kwa hiyo tunaomba sapoti zenu kwa mali, nafsi, dua, tuweze kuifanya hii kazi ya Allah.
Allahu akbar. Yule dua
Hawa ndio wachache, lakini huko kuna watu wengi sana bado.
na hizo jukwaa unasikia zinaimbwa hizo,
Sasa tukitoka
Pengine nizungumze jambo.
ndio
hapa tunaenda Kibaigwa nakwa. Shehe anataka kuzungumza.
Naam, tunamshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kujidhihirisha tukiwa tunaendelea na midahalo hii.
Anataka kuzungumza.
Hakika tunapata elimu ambayo inatusaidia kujua elimu ya kiroho katika dunia ambayo ina kweli nyingi ambazo zingine zimepotoka kabisa. Utagundua katika midahalo hii kuna hoja ambazo zimeibuka na zimetatuliwa katika uwanda ambao hata wakati mwingine mtu mwenye akili
cheti cha Yesu kufa tunakisikia
Ni kweli.
sana anaweza akagundua na kuona ya kwamba zinapwaya kidogo. Kwa hiyo anayesikiliza na kung'amua ataweza kujifunza jambo ambalo litampa ukweli ambao utamweka huru.
Ni kweli.
Kwa hiyo Mungu atusaidie katika dunia hii ambayo imejaa kweli nyingi ambazo zingine hazijajengwa kwenye kweli.
Uhuru, naam. Ni kweli.
Endelea kufuatilia mikutano hii ambayo imeendelea kuwa mibaraka sana katika eneo hili.
Je, wewe unaonaje midahalo tunayoifanya? Unawaambiaje Wasabato na Waislamu? Unawaambiaje? Waeleze hii midahalo tunaifanya na faida gani?
Naam.
Waeleze.
Midahalo hii ina faida kubwa sana kwa sababu inatusaidia kujua kweli nyingi ambazo zinatusaidia kung'amua nini tuchukue katika ulimwengu ambao wakati mwingine una matango pori. Na kujengwa kwenye neno la Mungu ndiyo njia itakayotusaidia kumfuata Kristo peke yake na kujenga katika mwamba imara.
Naam, naam. Naam. Naam.
Zaidi sana tutaendelea kushuhudia kweli ambazo zitaendelea kutuweka huru katika ulimwengu.
Je, kwa mfano ikatokea ikaonekana kweli kwamba usabato sio dini ya kweli, kwa mfano nasema, kwa mfano ukaonekana kwamba usabato sio dini, vipi unaweza ukafuata kweli iliyopo?
kwa mfano yani.
Neno la Mungu li dhahiri na li thabiti. Vitabu vya Biblia na vitabu vingine vinathibitisha kweli iliyo dhahiri ya kwamba ni dini ambayo Mwenyezi Mungu alianzisha yeye mwenyewe akapumzika siku ya saba kuazimisha uumbaji wake. Kwa lugha nyingine, anayekataa Sabato ni kutambulisha ya kwamba yeye hajaumbwa na Mungu kama Biblia inavyothibitisha.
Kwa hiyo unataka kutuambia wale Wakristo wengine wote Ambao sio wa Sabato, maana yake hawako kwenye njia sahihi. Tuache sisi Waislamu, wale wengine kwa mfano Waanglikana, Waroma,
Allahu Akbar.
hawa KKKT hawako kwenye Sabato.
Tuache Uislamu.
Tuache Waislamu. Wewe unawaambia nini? Hawako kwenye njia sahihi wakati wote ni Wakristo?
Neno la Mungu liko thabiti.
Naam.
Mungu anasema ya kwamba Yesu Kristo anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na muda utafika nao imenipasa kuwaleta, nao watakuwa kundi moja.
Naam. Naam.
Naam.
Je, kama mchungaji atapokufa na kondoo hawajarudi kwenye zizi itakuwaje? Maana mchungaji huenda akaondoka, kondoo akawa bado hajawakusanya. Unafikiri hapa kutatokea tatizo gani kama atakuwa hajawakusanya pamoja?
Naam, ni tatizo kubwa. Ndio maana Mungu anatuasa sasa kuwaendea wengine ili wajue kweli hizi ambazo zimefichika, na tunapozifunua kupitia midahalo hii inatusaidia kueneza elimu ambayo itawasaidia watu kupata elimu sahihi ya kiroho.
Naam. Sawa, hivi hebu tuambie, manake kuna madhehebu mengine wanamkataa Mtume Muhammad, wanasema yeye si mtume. Wewe binafsi kama ni mchungaji wa Sabato, unasomaje na kuhusu kumsoma Bwana Mtume, mafundisho yake umeonaje? Ulishawahi kuona Bwana Mtume kauponda usabato, au ulishaona ni mafundisho gani ambayo kwa upande wake binafsi wewe yanakufurahisha, ambayo unajua kwamba haya ni mafundisho ya Mungu? Hebu tupe mawili matatu ambayo umemsoma Mtume ukaona haya kweli ni mafundisho ya Mungu.
Naam, asante sana. Historia inaeleza dhahiri.
Njoo.
Punguza sauti. Ehe, endelea.
Naam, historia inaeleza.
Endelea, endelea, endelea. Punguza kidogo.
Ehe, endelea, endelea tumalize.
Naam, historia inaeleza dhahiri ya kwamba juhudi zake zimekuwa si haba kwa namna ambavyo tunaona. Ukianzia alipokuwa Madina, shauku yake kubwa ilikuwa ni kupinga ibada za sanamu Maka, na mpaka anahamia Madina, shauku yake ilikuwa ni hiyo hiyo mpaka anaenda kwenye mapango.
Na alipokuwa Maka. Naam. Naam. Naam.
Ndiyo Mungu wetu anachotaka ya kwamba tumwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo mchango wake pia unatambulika kwa juhudi ambazo amezifanya akiwa Maka na
Naam. Kwa hiyo ni mafundisho yake ni ya kweli vile vile. Kwa ufupi, mafundisho yake ni ya kweli.
Kuna baadhi
Anamuuliza huyu, mafundisho yake nayonaje?
naam.
Alishawahi, yani katika Qur'ani kwa mfano, mafundisho yake unaonaje?
Naam.
Kwa mfano ukitoa aya fulani za Sabato, ni yeye mtume ndio kazisema.
Naam.
Je, haya mafundisho ambayo kataja aya za Sabato unakubaliana naye au unakataa, unampiga?
tunayakubali sana
Yale mafundisho yake ya Sabato na nini?
na mengine
Tunayakubali sana na
Nakubali nayo.
si
mengine mengi.
Na mengine mengi sio hayo.
hayo tu,
Kwa hiyo kwa upande mwingine huyu inaweza kuwa yeye ni genius kwa sababu amekuja kutangaza aya ambazo na nyinyi mnazinukuu.
yaani
Kwa hiyo huyu naye tumpe nafasi gani kwa mfano kwa Mwenyezi Mungu aliyemuumba? Tumpe nafasi gani Mtume Muhammad?
Yaani Mtume Muhammad tumpe nafasi gani?
tumeelewa. Mimi nafikiri kwanza ana nafasi nzuri, na kwa upande wangu mimi huwa nasema si ajabu mtume tukamkuta mbinguni.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu gani?
Naam.
Kuna mambo kadha ambayo sisi wa Sabato huwa tukiyasoma kuhusu mtume tunaona ni mema.
Naam. Naam.
Kwa mfano, mtume hakuwa na mtazamo hasi kwa Wakristo kama walivyo Waislamu wa leo.
Naam. Naam.
Mtume alipenda Wakristo, alikaa nao masokoni, akitoa dawa, hakubagua, kwa sababu angewabagua asingewafikia.
Naam. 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 Naam.
Hilo ni jambo ambalo
Hapo hapo umesema Mtume alikuwa sio kama Waislamu wa sasa.
Sawa.
Umetumia kigezo gani? Kwa sababu kama mtume aliwapenda Waislamu na sisi tumekuja kanisani hapa, unatutofautisha vipi na mtume hapa?
Okay. Wewe unaweza kuwa una tofauti kuliko wengine. Unajua hata katika Uislamu nikisema kuliko Waislamu wa sasa sio wote.
Naam.
Kuna wengine hata kuingia kanisani hawawezi, lakini tunamshukuru ninyi mmeingia kanisani.
Naam. Naam. Kwa mfano wale Wakristo ambao hawajaingia mkanisani wa Katoliki, wewe unawazungumzia nini ambao bado hawajawa Wasabato?
Wakatoliki.
Achana na Uislamu.
Achana na Waislamu.
Okay, cha mwisho cha kuwazungumzia ni kwamba siwezi kuwalaumu kwa sababu sisi tunaamini kanisa letu la kiutume, tunaendelea na utume.
Naam. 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 Naam.
Inshallah siku moja watakuwa Sabato, kama vile tunasema inshallah Waislamu watakuwa Sabato siku moja.
Naam. Basi inshallah tulikuwa tunapata mawili maneno matatu. Inshallah nyinyi wote mnaifuatia video hii, inshallah tuombe dua Allah warejeshe hawa na nyinyi muweze kusaidia katika kutoa mali zenu na vitu vingine.
Yule atakayetaka kuwasiliana na mimi kuhusu mambo haya atanipata kwenye 0694 54 21 21, Profesa Mazinge DD. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.